Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkwewe wanaye na binti zako na wote ulio nao katika mji? Uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akaondoka akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu akisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili walioko hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja akasema au alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde, popote ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipopatwa na yale mabaya, nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu ukaribu ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa uko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo ulio unena. Ima ujiponye uko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo umo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuitikii. Tulisharogwa kabisa. Tulisharogwa. Unaambiwa Bwana asifiwe, anaitikia mmoja. Bwana asifiwe mmoja. Tunafanyaje? Andika kichwa cha habari, jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Utangulizi, nisomee Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mwanzo, soma hapo.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkamrudishie moyo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee. Iwapo mumemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, Uukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Amina.
Haleluya. Ibrahimu akiwa ameketi nyumbani kwake, anainua macho, anaona watu wangapi? Watatu. Akawakimbilia. Alipowakimbilia, maana yake anakwenda kufanya nini? Kuwalaki. Kumbe wale aliowakimbilia ni malaika eti wamepita pale wapate ujumbe. Nisikilize. Kitu gani kule mbele tutakwenda kuangalia kilisababisha paka Rutu anapata neema ya kutoka Sodoma na Gomora pale? Ni kwa sababu hawa watu walipoingia kwa Ibrahim, kwanza kitu cha kwanza walioga. Kitu cha pili, huyu Ibrahimu alikimbilia wapi? Kundini, akamwambia Sara, wakahimiza watengeneze mikate. Alafu akachukua ndama mzuri kutoka katika ng'ombe wake. Alafu akachukua kitu, kuna maziwa pale, kuna asali, kuna siagi, kuna nini, hivyo hatutavisema sana. Maana yake nini? Hawa malaika pamoja na kwamba hawajamwambia watafanyaje, huko mbele ukiona unasikia tumfiche siri Ibrahim. Hapana, tusimfiche. Wanazungumza maneno hayo tayari wameshakula na kushiba. Kila siku wanawaambia mtu asipokula na kushiba hawezi kuwa makini sana katika kutabiri hata kusema neno fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia pale wakala, wakafanya mambo mazuri, wakaoga. Baadaye si waliondoka, kabla hawajaondoka kuna jambo walilisema kwamba mnamo majira na wakati kama huu mkeo Sara atakumbatia nini? Kumbe Sara alikuwa anawasikia, akacheka kule alipo. Hero maza, mimi huyu mzee nije nipate mtoto. Kama nilivyokuwa nasema siku ile, mtu usipoamini kitu kwamba kuna uponyaji huwezi kupona. Usipoamini kwamba jambo fulani naweza kulifanya katika imani, huwezi ukalifanya. Hivi leo watu wameiacha imani, wamekwenda kwenye mambo yao ya halisia kuona. Usishangae ukaona wafanyabiashara wa kirokole, haleluya, anasema anamtumikia Mungu, kumbe anaitumikia na miungu. Amefungua duka lake, kuna dawa za sangoma na maombi. Sasa utafanyaje? Huwezi ukafaulu. Saa nyingine biashara yako umemkabidhi shetani. Wangapi biashara zao wamekabidhi shetani? Hivi amjui kwamba unaweza kuwa ni mtu ukakabidhi biashara yako kwa shetani kwa kujua au kwa kutokujua? Amen. Kila siku huwa nafundisha hapa kwamba biashara ya kimungu huwa inaenda kwa mpangilio wa Mungu. Si tuseme amen. Biashara isiyo ya kimungu huwa inaenda kwa mpangilio wa shetani. Huku umeweka dawa imefichika, huku unasema Mungu niombeni biashara yangu iende. Haitaenda. Unachanganya wafalme wangapi? Mungu aliye mkuu wa dunia hii na mbingu zote unamchanganya na Mungu wa dunia hii. Sasa biashara yako haiwezi kunawiri, mambo yako hayawezi kwenda, hata yakienda yatakuwa na migogoro, yatakuwa na mikwamo. Kwa hiyo wakasema hatuwezi kumficha huyu mtu, tumwambie. Haleluya. Wewe msomaji, hebu nisomee ile Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka 11. No, Mwanzo 18 mstari wa 30 mpaka 33. Hapo tunatadabua, tujaingia kwenye hili neno ambalo tumelisoma vizuri.
Amen. Anasema, akasema, Bwana asiwe na hasira nami nitasema,
Akasema, Bwana usiwe na hasira nami, Bwana nitasema.
huenda wakaonekana huko 30.
Wakaonekana kule unakoenda 30 wenye haki.
Akasema, sitafanya nikiona humo 30.
Sitafanya nikiona humo 30 nako kwenda kuangamiza.
Akasema, tazama nimeshika kusema na Bwana.
Tazama nimechoka au shika.
Nimeshika kusema na Bwana.
Nimeshika kusema na Bwana, wakiwepo
Huenda wakaonekana huko 20.
wakionekana 20 nako kwenda hivyo.
Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20.
Sitaharibu kwa ajili ya hao 20.
Akasema, Bwana asiwe na hasira nami nitasema mara hii tu.
Na Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii, maana ya mwisho hiyo.
Huenda wakaonekana huko 10.
Wakaonekana kule nako kwenda kuangamiza 10 wenye haki.
Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10.
Sitaharibu kwa ajili ya hao 10.
Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu
Bwana amemaliza kuzungumza na Ibrahimu, akafanyaje?
akaenda zake.
Akaenda zake. Alafu akafanyaje?
Ibrahimu naye akarudi mahali pake.
Wangapi anakumbuka? Huwa nafundisha somo moja linasema Bwana akawaacha akaenda zake. Alipomaliza tu maneno, Bwana akaondoka akaenda, na Ibrahimu akarudi mahali pake. Haleluya. Usije ukasema mimi haki yangu ndio inanifanya niishi. Inawezekana wewe ni mpagani, inawezekana mambo unayofanya ni ya kipagani, lakini kwa sababu kanisani kuna watu 30 wenye haki, Bwana analilinda kanisa kwa ajili ya wenye haki hao. Kanisani kuna watu 20 ambao wana haki, hawa wengine 1000, si 2000, si 100 hawana haki. Bwana kwa sababu yao 20 analifanya kanisa lisonge mbele, mipango yao iende. Tusichoke. Wakaonekana kanisani wako 10 katika mamia hayo. Bwana kwa ajili ya wale 10 wanaomuomba Bwana analinusuru kanisa kwa ajili ya wenye haki 10. Haleluya. Wakaendelea kumwambia, hebu nisomee ile 19 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Soma pale.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni,
Malaika wale wawili wakaja Sodoma jioni.
na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Hebu sikiliza, wamekuja kwako Mandu, na wewe umekaa kwako nyumbani kwako mlangoni, inafanyaje?
Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki.
Rutu akawaona, akaondoka kwenda kuwalaki,
Akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi,
akainama kifudifudi. Anasemaje? Bwana zangu, karibuni na wasi,
muingie nyumbani mwa mtumwa wenu,
muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mulale, mnawe miguu yenu,
mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema,
hata asubuhi muondoke na mapema,
mkaende zenu.
muende zenu.
Wakasema,
Angalia wanavyosema, wanasemaje?
sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Sivyo tutakaa uwanjani usiku, halafu ikatokea nini?
Kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake.
Waingie. Alipojaribu kuwabembeleza na kuwasihi sana, wakajaribu kuingia nyumbani mwake. Sikiliza yanayokwenda kutokea.
Akawafanyia karamu,
Karamu
ndiyo,
Karamu, unajua maana ya karamu? Sio ya kuandikia wino. Wamekula vitu, maisha yakaliwa pale ya kila namna.
akawapikia mikate isiyochachwa,
Mikate ambayo haijachachwa, mikate
nao wakala.
wakala.
Hata kabla hawajala
Hata kabla wajalala, sio wajala, wajalala. Kabla
hata kabla hawajalala watu wa mji
sio wajala. Watu wa mji,
wenyeji wa Sodoma
yale masende mnayajua,
wakaizunguka nyumba,
wanaizunguka nyumba.
vijana kwa wazee,
Yaani mazee yote ya mji huyo, kwa sababu yalikuwa ni mazinifu yale majamaa, yakauzunguka mji wa Rutu. Inatokea nini?
watu wote waliotoka pande zote.
Watu wote waliotoka pande zote
Wakamwita Lutu,
wanamuita Rutu, wakamwambia,
wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
wako wapi wale watu? Unajua ni malaika wale waliokuja kwako usiku huu,
Watoe kwetu tupate kuwajua.
watoe kwetu tupate kuwajua.
Lutu akawatokea mlangoni,
Rutu akawatokea mlangoni,
akafunga mlango nyuma yake,
akafunga mlango nyuma yake.
akasema,
Sikiliza anasemaje?
basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi.
Na wasi ndugu zangu, msitende vibaya hivi.
Tazama, ninao binti wawili wawili ambao hawajajua mtu mme,
Ninao binti wangapi? Wafanyeje? Hawajajua mtu mme.
na wasihi niwatolee kwenu mkawafanyie mlivyofanya Vilivyo vyema machoni penu,
Naomba niwatolee hawa mkawafanyie yaliyo mema machoni.
ila watu hawa msiwatende neno,
Ila hawa watu waliomo ndani msiwatende haya mambo mema.
kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Wamekuja chini ya dari yangu. Anaanza kuogopa, hebu twende.
Wakasema, ondoka hapa.
Wakamwambia ondoka hapa.
Kisha wakanena, mtu huyu mmoja umekuja kwetu kuketi hali ya ugeni,
Wakanena, mtu mmoja amekuja kuketi kwetu hali ya ugeni,
naye kumbe anataka kuhukumu.
kumbe naye anataka kuhukumu.
Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
Wakamsonga sana huyo mtu.
Yaani wakamwambia Rutu, lazima watoe hao watu walete.
Huyo Lutu wakakaribia wauvunje mlango,
Yakaja anataka kuvunja mlango.
lakini wale watu wakanyosha mikono yao
Wale malaika wale waliotumwa wajumbe wa Bwana wakanyosha mkono wao,
wakamwingiza Lutu kwao nyumbani.
wakamuingiza Rutu wapi? Kwake nyumbani ndani.
Wakaufunga mlango.
Wakafunga ule mlango,
Kisha wakawapiga hawa watu walioko mlangoni kwa upofu,
wakawapiga watu waliokuwa na zengea zengea mlangoni kwa upofu,
wadogo kwa wakubwa,
wadogo kwa wakubwa,
hata wakachoka kwa kuutafuta mlango.
hata wakachoka kwa kuta. Sikiliza, nilikwambia habari ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wanakusudia kufanya mambo mabaya ndani ya nyumba yako, wanakusudia kufanya mambo mabaya ndani ya familia yako. Wala usiogope. Mungu aliyekwambia nitakutetea, mtegemee huyo. Sio askari, sio walinzi, mtegemee huyo huyo aliyekwambia nitakuokoa. Haleluya. Wale malaika wakwambia tulia wewe, we hujui ukubwa wa Mungu, ngoja uone. Walipapasa mlango, nafikiri walikuwa vipofu. Mpaka asubuhi wanapapasa mlango, hawaoni mlango uko wapi. Naye Rutu ametulia na wageni wake ndani. Sema amen. Wale watu waliokusudia, nafikiri walipochomoka hapo, hatujui walienda wapi. Unaogopa. Bwana anakuambia ili ufanye. Unaogopa. Bwana anasema tenda ili utendi. Unaogopa, mimi usiku wa leo nimebaki peke yangu, mume wangu hayupo, wakija watu wataniua. Hakuna wa kukuua kama ni mtenda haki na unamtegemea Mungu 100%. Hayupo. Ni hofu zetu tu, wasiwasi zetu tu. Haleluya. Alafu nilikwambia kuna mambo mengine Mungu anayaruhusu kuangalia imani yako, ili imani yako ipimwe. Niliwaambia hakuna mtu ambaye anajaribiwa na Mungu. Mungu huyaruhusu majaribu ili akupime imani ulionayo. Na uwezi kumchagulia Mungu akupe jaribu lipi, akuruhusie jaribu lipi, atachagua mwenyewe. Na jaribu haliwezi kuja kuzidi uwezo wako, litakuja kulingana na tabia. Nilikwambia mtu alikuwa mlevi akaokoka, akiasa aweze kwenda kuwa mzinzi, atarudi kwenye ulevi. Mtu alikuwa anavuta sigara, hawezi kuwa, akiokoka kaacha sigara, akiasi hawezi kwenda tena kuwa mwizi, atarudi aanze kuvuta sigara. Bwana Yesu atusaidie. Nafsi yako. Wakapapasa papasa, wakapapasa, walimuona. Na Rutu, ukumbuke kama umesoma pale umeelewa, aliposikia wanapapasa akatoka nje akaufunga mlango. Kwa nini? Kwa nyuma. Biblia imetuambia hivyo. Sasa wakati wote wanahangaika, yuko wapi? Nje. Ndio maana malaika wamwambia ingia ndani tufunge mlango. Alipoingia wakafunga. Sasa watu wa Mungu, ujiponye wewe nafsi yako. Ndio wakaingia hawa malaika Sodoma na Gomora. Biblia imetuambiaje? Soma mstari wa kwanza, nitakwenda mstari hadi mstari. Soma mstari wa kwanza, anasemaje? Twende kwa haraka. 19 kwanza wewe mstari wa 12.
Nisome mstari wa 12.
Yeah.
12 anasema, basi wale watu wakamwambia Lutu,
Wale watu wakamwambia Rutu,
je, unaye mtu hapa zaidi?
unaye mtu hapa zaidi?
Mkwe, wanao na binti zako na wote ulionao katika mji,
Wakwe, binti zako na wote ulionao katika mji,
uwatoe katika mahali hapa,
watoe mahali hapa.
Kuna nini?
Maana tutapaharibu sisi mahali hapa,
Maana sisi tumetumwa kupaharibu mahali hapa. Kikafanyika nini?
kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana,
Kuna sehemu watu wanatenda mambo mabaya mpaka Mungu anasikia kilio, anaamua kuchukua hatua.
naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Naye Bwana anaruhusu paharibiwe.
Lutu akatoka akasema
Lutu akatoka akasema, sikiliza anasema nini?
na wakweze
Amekwenda kusema na wakulima zake ambao walikuwa bado hawajaoa, si ndio?
waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa,
Walikuwa wameposa binti zake wawili. Akasemaje? Sikiliza kidogo hapo. Ondokeni mtoke katika mahali hapa.
hapa,
Kwa sababu gani anasema hivyo?
kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Kwa sababu Bwana atawaharibu mji huu. Lakini hawakumsikiliza kama wachezaji.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Simama kidogo hapo. Tunawaambia maneno ya Mungu kila siku. Tunafundishana maneno ya Mungu kila siku, lakini tunakuwa kama watu tunaocheza tukiwaambia habari za ufalme wa Mungu, kurudi Yesu, jihadhari, jitenge na ubaya, jitakase. Tunakuwa kama tunavyocheza baadaye. Lakini angalia kitakachokwenda kukupata baada ya kutokufuatilia. Soma hapo. Akawa kama achezaye machoni pa wako.
Mstari wa 15. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu
Alfajiri malaika anamwambia Lutu, tulishakwambia toka hapo.
wakisema, ondoka mtwae mkeo na binti zako wawili
Ondoka umtoe mkeo na binti zako wawili walioko hapa.
waliopo hapa
Wamekuwa wangapi sasa wanaotakiwa kutoka pale? Wanne.
wanne, usipotee katika maovu ya mji huu.
Ehe. Usipotee katika maovu ya mji kwa sababu wewe ni mwenye haki, tumekugundua.
Akakawia kawia,
Akakawia kawia
nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili
mkewe. Ishi, simama kidogo hapo hivyo hivyo. Wakamshika nini?
mkono.
Ili wamtoe nje na mke wake pamoja na watoto wake wa kike. Sisi tunawaambia saa nyingine tukiona unakawia kawia, tunakushuti, tunakuelekeza, tunakusaidia. Kama hautasaidikika, kinachofuata nini hapo baada ya kuwashika mkono?
Kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji.
Jinsi alivyomhurumia yule Lutu, akashikwa akatolewa nje ya mji. Kama Mungu anavyokuhurumia wewe, matendo na yatenda gizani, hakuna akuonaye, lakini huko ujumbe unaletwa juu yako, unausikiliza kwamba leo huu ujumbe ulikuwa wa kwangu, kwa sababu Bwana anakuhurumia kwa matendo unayoyatenda. Ala,
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema,
walipomtoa nje ya mji, mmoja akasema, jiponye, jiponye nafsi yako,
jiponye nafsi yako, usitazame nyuma,
usitazame nyuma,
wala usisimame katika hilo bonde
usisimame katika hilo bonde. Unaelekezwa usiibe, usizini, usifanyeje, usimame katika hilo bonde, halafu ujiponye
popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea.
uko mlimani, usije ukapotea.
Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu.
Lutu anasema sio hivyo bwana wangu,
Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako,
mtumwa wako mimi Lutu nimeona kibali machoni pako,
nawe umezidisha rehema zako
rehema zako umezidisha. Ulizofanya nini?
ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu.
Ulizonifanyia, umeponya nafsi yangu.
Nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa.
Mimi siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Anajichagulia mahali pa kwenda. Haya,
Basi mji huu u karibu ni ukimbilie,
huu mji kule Soari kule, huu karibu ni ukimbilie, ni mdogo,
nao ni mdogo, nijiponye sasa huko,
nijiponde sasa uko,
sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi.
sio mdogo huu, nafsi yangu itaishi.
Akamwambia,
Anamwambiaje?
tazama, nimekubali hata kwa neno hili,
Ukimwambia Mungu kwa usahihi jambo unalolitaka na likampendeza Mungu, lazima Mungu akukubali kukupa kile kitu ulichomuomba. Ehe.
kwamba sitauangamiza mji huo ulio unena.
Sitauangamiza ule mji uliounena, ulioutaja, unautaka wewe uende huko.
Hima ujiponye huko.
Ima jiponye huko.
Maana siwezi kufanya neno lolote
Siwezi kufanya neno lolote
hata uingiapo humo.
hata utakapoingia humo.
Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari.
Soari. Jina la mji ule likaitwa. Sasa wewe unajiponyaje nafsi yako? Maisha yako hayo unayoyaona unajiponyaje nafsi yako? Alafu usifikirie dini zinaenda mbinguni. Wanakwenda mbinguni wateule walioteuliwa, waliokubali kuyasalimisha maisha yao kwa Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Dini haziendi. Hata mimi dini yangu ya AGCCI utaikuta mbinguni. Utawakuta waliokuwa ndani ya AGCCI, ndani ya PEFA, ndani ya ndio watakao kwenda mbinguni, walio watakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Utakwenda kuangalia kule mbele. Haleluya. Rutu wakati anashikwa mkono mpaka anatolewa nje, kibiriti kinawaka Sodoma na Gomora, mke wa Rutu akwenda. Nisikilize, mke wa Rutu aligeuka nyuma akawa nini? Nguzo ya chumvi. Kwa nini? Ukaidi, kiburi, mahasi. Anaambiwa na Mungu fanya hivi, hataki. Jamani, tutapangamiza. Anafikiri kwamba Mungu anasema kama yeye anavyofikiri. Ondokeni hapa, lazima pawake moto. Acheni dhambi, mtabaki, hamtaenda mbinguni. Unakuwa kama kama watu wanacheza, wahubiri wanacheza juu yako, wakati maisha yako litakiwa ujiponye nafsi yako. Hivi leo nikuulize, kama Yesu anashuka hapa tunavyohubiri leo hivi, unaenda mbinguni? Acha kunifurahisha mimi wala kujifurahisha ili watu wakuone kwamba naenda mbinguni. Unaenda? Toka asubuhi umefanya nini? Toka asubuhi umefanya nini? Umesema watu, umetenda dhambi kwa kufikiri, kwa kuwaza, kwa kusema, umetenda dhambi. Na hiyo dhambi umeitubu kwa nani? Jifikirie, toka asubuhi umesema maneno mangapi ya ovyo? Umeongea nini? Malaika wamekutembelea, hata sasa mahubiri yanakutembelea. Ni wapi umeona nafsi yako iponye? Yale mazoea ya kumzoea Mungu kuliko kawaida ndio yanasababisha watu wasiwe na toba. Wanabaki tu kama hivyo hivyo walivyo, kwa sababu walishafanya mazoea. Nataka nikwambie mtumwa wa Bwana, mke wa Rutu angeonyeshwa kwamba tayari tunawasha moto hapa, asingegeuka huko. Moto unawaka, yeye anageuka. Akupata nafasi kwamba jamani, nimeona moto, ngoja mimi nikimbie. Ni kwa sababu gani alibaki akageuka nyuma? Akamfikiria Mariamu aliyokuwa naye, wanafanya naye mambo. Na mwacha Mariamu mara hajasemwa na Mungu tuende naye. Na mwacha rafiki yangu Josephat. Na mwacha mtoto wangu fulani. Maana nimekwambia waliosalimika Sodoma na Gomora walikuwa watu wangapi? Watatu. Ingawa walichaguliwa wanne wakimbie, mmoja hakukimbia. Kanisani kuna watu wote wanasema wameokoka, lakini sio wote walioko tayari kwenda mbinguni. Wengine wanacheza, wengine wanapita, wengine wanajificha, lakini wapo ambao wamekusudia kwenda wapi? Rutu angejua mke wake akusudii kwenda mbinguni. Na ndio maana nimekwambia usiseme mimi na mume wangu tumeokoka. Yourself, mimi nimeokoka, mume wangu nimeokoka, mke wako nimeokoka. Mtu mmoja mmoja. Hatuwezi kusema sisi, mimi na mchungaji na wazee wa kanisa tumeokoka. Mimi mchungaji nitasema nimeokoka, sio tume. Sio tume, ni myself. Amen. Watu wapo, matendo yanayotenda yafanani, lakini wametumwa wajumbe. Unamsikia Ruth anasemaje? Tulieni jamani, kuna mabinti zangu hapa, ni wape hao? Ameona mabinti zake hawafai, si ndio? Hawafai.
Wanafaa wale watu wanaompigia kelele wapagani. Niliwaambia hivi, unaweza ukaona watu wa kanisani kwako hawafai, ukaona majirani na watu wengine wanafaa kuliko watu walioko kanisani. Ndicho kilichompata mke wa Lutu. Aliona watu walioko kanisani hawezi kuwasaidia, aliona watu walioko kanisani hawezi kuomba msaada kwao. Matokeo yake akageuka kwa wale watu ambao alikuwa nao, anakula nao, anacheza nao, akaona ndio msaada. Alivyotegemea sio hivyo. Alifikiri Mungu huwa anabadilika. Mungu akisema nitapaharibu, lazima aharibu. Haleluya. Mungu akisema kuna watu watakwenda mbinguni, lazima waende. Haijalishi watu wakatae, watu wapinge, watu wasikubali. Bwana ameazimia kwamba ipo siku atatuchukua twende huko mbinguni tukapate furaha na amani. Na sio wote waliokusudia kwenda mbinguni, sio mpaka yule anayesikia sauti ya Bwana. Bwana anasemaje? Lutu alikubali kusikia sauti ya nani? Ya Bwana, kwa wale wajumbe waliotumwa. Mungu hakushuka mwenyewe, alituma watu. Bwana hawezi kusimama ndani ya kanisa akawaambia watu nawaambie ni tubu. Wako wajumbe wake aliowatuma kumwakilisha. Wakisema hao wamemwakilisha yeye. Watu wasiposikia, kitakachofuata hatua inajulikana. Watu wakisikia, iko hatua inayofuata itajulikana. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Unamsikia Lutu anaomba asikae kwenye mji mdogo. Unamsikia Lutu anasema mimi nataka niende pale kwenye mji huo. Mungu alikiangalia kilichomo humu na kwa nini anaomba kwenda kule, alienda. Si unakumbuka Lutu alipokwenda kule mlimani hakukaa kwenye nchi tambarare, waliingia kwenye mapango. Haleluya. Waliingia kwenye mapango. Wangapi wameshasoma habari hiyo? Waliingia kwenye mapango. Na kitu kibaya, ndio maana nakwambia madhara ya ulevi na pombe ni mbaya sana. Hawa watu, sio mnajua wapendwa, hawa Lutu alipoingia kule akajisahau. Haleluya. Ndio ninayosemaga kila siku, nataka hata kulia. Mnajisahau, unasema nilishaokoka miaka 10 iliyopita. Hakuna uokovu wa umri. Hata leo uokoke, hata kesho uokoke, hata usiku uokoke, hata jioni uokoke. Haleluya. Lutu alipokwenda kule akaanza kuwa mlevi. Alilewa, akalewa chakali, kwa sababu shetani yupo. Sikiliza, ukijisahau shetani aweza kufanya jambo lolote kwa mmeo, kwa mke wako, kwa watoto, aweza kufanya jambo lolote. Mkijisahau kanisa, shetani aweza kufanya jambo lolote kanisani, akaruhusu hata wachawi wafanye kazi yao, akaruhusu hata, kwa sababu hamumuelewi Mungu, hamsikilizi Mungu, aweza kuruhusu. Lutu alikwenda kulewa. Eti amekwenda kulewa, kumbe kuna ajenda inapangwa. Watoto wake wamekaa wa kike wanapanga nini? Ajenda. Alianza mkubwa mdogo. Mkubwa anamwambia Bwana, si baba letu limelewa, nisikilize, nitasema kwa mafumbo. Li baba letu limelewa. Sasa mimi naomba anioe nimzalie mtoto. Lutu akumwingia mtoto wake, akuzaa naye mtoto. Na wapia akasema hamna otizo ni kelele onene nonene lulwale ni tola. Binti wa pili akaolewa na baba yake. Hizi element mnazoziona na mambo yatokea baba kafanya hivi, ni element ipo, ni roho inatembea hiyo. Ili kuikataa roho hii lazima ukubali kuokolewa. Usikubali kusali tu, usikubali kuhudhuria ibada. Uokoke kuanzia ndani, nafsi iokoke, matendo yaokoke, kila kitu kiokoke, utamuona Kristo. Kwa akuzaa yule mdogo, angekuwa kulewa wangezaa naye. Madhara ya pombe, madhara ya uchonganishi, madhara ya kiburi, madhara ya kujisikia, madhara ya kuona unafaa wengine hawafai, madhara ya kudharau watumishi wa Mungu mnapoonywa, Madhara ya kutaka kujiendesha mwenyewe unavyotaka. Ukiamua kuja ibadani leo, unaenda, mimi mchungaji hawezi kuniona, akinigusa tu mimi naacha kusali au naama. Hii is not a solution. Kuacha kusali nani anapata shida? Wewe umekataa kusali Mama Doya, mimi na shida. Mimi naumia. Naumia vipi wewe? Ndio utakayeumia uliyekataa kusali. Wanapanga mipango. Shetani yupo. Ukitaka kushinda, isikilize sauti ya Bwana. Ukitaka kushinda, msikilize Yesu anasema nini juu ya maisha yako ya kiroho. Ukitaka kushinda, kuwa mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, Bwana ataweka mambo yake juu yako, atakufanya uwe mteule, atakufanya. Sio, nilikuwa nawaambia watu wakahawa na tangawizi pale. Nipita, mchungaji tununulie kahawa, nikasema kama ni kwenye chai twende. Mule wanatunga sheria. Unajua imetokea kule. Wanajua mpaka rais wa mwaka 2600 wa Tanzania. Ni kwa sababu gani? Hawana kazi. Baada ya kufanya, nilikuwa nawaambia nyinyi hapa mnakaa mnajadili mambo ya watu. Unajadili mambo ya watu. Huyu amepataje hela? Huyu anafanyaje hivi? Huyu amenunua gari hivi? Hayo sio mambo yenu. Kila mmoja anawaza yaliyo ya kwake. Hapa tukitaka kuambia hela zenu mnazipataje, kila mmoja atasema mimi nilizipata kwa kuuza miwa, nimepata hela kwa kufanya hivi. Hakuna atakayesema nilipata hela kwa kudhulumu. Maana tendo baya. Ni sawa na kanisani. Hakuna haja ya kukaa mjadili watu kwa ajili ya mambo yao. Ingia kanisani, mwabudu Mungu. Unamaliza kumwabudu Mungu, unaondoka. Una shida ya kumuona mchungaji, utamuona. Ukimaliza kumuona utasema hoja zake, atakushauri. Lakini hamtaki kushauriwa. Haleluya. Aliniambia kijana mmoja alikuwa anasali hapa. Nafikiri atarudi kwa sababu amerudi Mwanza. Akaniambia, mchungaji, nimepata kazi ya ukandarasi na kwenda kusimamia kampuni fulani. Naomba uniombee. Nimeona si vizuri niende nisikwambie, kwa sababu itafika sehemu nikwame, nahitaji maombi yako. Naomba uniombee. Ninaambatana na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana mlimuona yule kijana, wale wa nyumbani mlikuwepo. Alisema siwezi nikaenda sehemu yoyote ile ninakoelekea bila kupita kwa wazazi wangu. Nimekaa kwa mchungaji miaka 7 na kula sijui chakula kimetoka wapi. Nimekaa miaka 7, tunavaa, tunaoga, sikuona watoto wa mchungaji wananisukuma au kusema wewe toka hapa, wewe ni mgeni. Nashukuru walikuwa nao nje, akasema nimeona kabla sijaongea nao kaka zangu nije nikusalimie baba yangu. Jambo uliotufanyia, haya maisha tunayoyaishi ni mazuri sana. Wengine wanajua, walikuja wote wawili, wote baba yao ni mmoja, wakaniambia mtumishi wa Mungu, tunataka sisi tukujengee kajumba. Hata nikisema sio mbaya, wakina Baraka na mdogo wake. Nikawaambia msimdharau baba yenu, pamoja kwamba aliwatosa miaka yote, mmemalizia shule kwangu, mmekula kwangu, mmelala bure na kila kitu. Nendeni mkamjengee nani? Baba yenu. Walimjengea Katoro. Wakamaliza, wakamnunulia gari, wakachanga kanunua gari, wakampa. Nikamwambia mimi si hivi, hujanielewa, unanichukua kwa wasiwasi. Mimi kwenye vitu vya namna vya tamaa tamaa sipo. Sipo. Mimi nimeamua kufunua. Alikuja nani Lea aliyekuwa na sali hapa. Ametolewa mahali kule akaja pata jana mchungaji Yusuf alikuwa ananiambia mtumishi wa Mungu, kweli Mungu akubariki sana. Aliniambia Lea alikuja kuleta zaka. Nilimwambia kapeleke huko unakoabudu. Mchungaji, si nimelelewa hapa, nimekalia hapa, umeniombea mpaka nikapata mchumba hapa. Nikamwambia sasa usali hapa, peleka unakosali. Alikuja na mdogo wake na kabegi kao, nikamwambia peleka huko, labda mimi unipe hela ya soda, sio kunipa zaka mimi, sio ya kwangu. Unafikiri unaweza ukategwa mtego kidogo tu ukaingiamo, na hilo ndio linafanya baadhi yenu unategewa kidogo unaingiamo. Ukishaingia utabaki kuabudu tu, utabaki umeshabunguliwa ndani, hakuna kitu, hakuna chemichemi zile za uzima za neno la Bwana, mpaka utende haki yote. Kuna mama mmoja hapa huwa namshukuru sana kwa habari ya mambo ya Mungu pia. Watoto wake ingawa wengine hawaji kanisani, lakini wanatoaga zaka kwamba peleka hii pesa kwa mchungaji atuombee.
Shukrani wametoa. Hivi imagine wewe umeokoka, Margaret umeokoka, shukrani utoi. Mtu ambaye hajaokoka anajua nini maana ya kumshukuru Mungu mwaka mzima. Wewe umeokoka utoi zaka, lakini wale watu hawajaokoka wanajua faida ya zaka kwa sababu wanasoma Biblia, wanaielewa. Kutoa zaka sio lazima upate ajira, kule kulindwa na Bwana tu, magonjwa yasikupate na mambo mengine yatosha. Tuangalie ni kitu gani kinachotuzuia tusiponye nafsi zetu kwa nyakati hizi za mwisho. Ni kitu gani kinakuzuia mzee Yese usiponye nafsi yako? Ni kitu gani wewe kinakuzuia usiponye nafsi yako? Kiangalie ukatafakari, utakiona Mungu lazima akujulishe. Ila kwa sababu huna haja ya Mungu, ndiyo maana unaenda unahesabu kwamba una haki wakati haki hauna. Haleluya. Una haki. Haleluya. Siku moja nikawa nimekosa hela mfukoni. Ngoja nikwambie. Nikasema ngoja nikamjaribu Mungu kwa jambo moja mbili tatu. Nikajaribu. Mpendwa. Nijaribu tu kwa hela 10,000 tu. Kilichokuja kuibuka ni nini? 10 mara 5 ni ngapi? 10 mara 5 ni ngapi? 50. 50 mara 10? 50 mara 10? 5. Laki? Mama Doi, nikakutana nazo. 10 kadhaa 500,000. Nikamfurahia Mungu. Mimi siishi kwa kumtegemea mtu. Naishi kwa kumtegemea Mungu. Na wewe uishi kwa kumtegemea Mungu. Mtu yoyote aliyeokoka uishi kwa kumtegemea Mungu, sio watu. Watu hawa waweza kukuacha. Kwa mfano, watu walio wengi mmekutana kanisani, isingekuwa kanisani msingejuana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Huyo binti yangu huyo kalikuwa kadogo tu, kamezaliwa, mimi nakaangalia hivi. Umezaliwa mwaka gani nani wewe? 90? 93. Tuko na Simon Akiba wapi? Ulizaliwa Igate, ulizaliwa Maha? Maha. 93 mimi ni mchungaji Msimiko na Kola. Wakati baba yake yuko Mahaha huyu. Tunakumbuka sasa hivi mchungaji wa Mahaha unamjua? Anaitwa Yusufu Juma, alikuwa AIC. Mzee Akiba tumetembea naye mpaka sasa. Na nafikiri anakupigia simu, anafurahi anaposikia unaabudu hapa. Wakina Steve sio kwa dogo tu. Leo si nina watoto zaidi ya 6 tu. Si niliwahi kuwa hata siku moja. Mpendwa, yuko na yule dada yako anaitwa nani yule? Wote hao. Mzee Yes, usimwone mtumishi wa Mungu hapo kafikiri ndio leo amezuka. Sijazuka, nimepita mishale na mishale, nimepita hatua na hatua, sikugeuka nyuma. Yalikuja nikasonga mbele, walishtumu nikasonga mbele. Maana mimi ndiye ninayejua niliyeokoka na mtumikia Mungu wapi. Hayo mashtumu yakija mimi siajali. Wanamwambia Yesu anatoa pepo kwa Beelzebuli, hakuwajali. Yeye akaendelea kuokoa, akaendelea kusamehe, akaendelea kuponya, akaendelea kuwachukulia watu wagonjwa waliletwa akusema jana walinisema mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Sasa wewe umekaa uko kanisani siku zote unawaza, una ugonjwa ni stress za kanisani, una ugonjwa ni stress za kwako, unawaza vibaya. Haleluya. Waza vizuri, ujiponye nafsi yako. Leo malaika wameingia katika moyo wako, ili neno ni kama malaika wameingia kwako ili uiponye nafsi yako. Wanakuondoa kwa yale ambayo unayo wewe. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusema mimi siwezi kutenda dhambi, wala mimi siwezi kujikwaa, wala tunajikwaa lakini unasonga mbele. Jua lisichwe bado umejikwaa.
Haleluya. Jiponye nafsi yako. Tunamaliza na kitabu hiki. Amen. Mwanzo 19:23 mpaka 26 tutakuwa tumalizia hapo.
Sema jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi
Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi
Lutu alipoingia Soari.
Lutu alipoingia Soari.
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto.
Sikiliza, sikiliza. Mpaka alihakikisha Lutu ametoka katika maeneo ya Sodoma na nini?
Na Gomora
Na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakachokifanya Kristo ni kuhakikisha wateule wote wamenyakuliwa kwanza kabla ya kuanza dhiki kuu. Twende.
na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Moto kutoka mbinguni kwa Bwana ukafanyaje?
Akaangusha miji hiyo na bonde lote
Akaangusha miji yote na bonde lote,
na wote waliokaa katika miji hiyo
na wote waliokaa katika miji hiyo
na yote yaliyomea katika nchi ile.
na yote yaliyomea katika nchi ile.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake,
Mke wake Lutu akatazama nyuma yake,
akawa nguzo ya chumvi.
akawa nguzo ya nini? Ukiyaacha maagizo ya Mungu anayokuagiza ukageuka kufuata mambo mengine tofauti na maelekezo ya Mungu, watumishi wa Mungu anayokufundisha, hautaweza kutoboa. Unaweza ukageuka nyuma usiuone ufalme wa Mungu. Tujitahidi watumishi wa Mungu, haya tunayowafundisha ni kwa faida, sio kwa hasara. Unafundisha hayo utoke pointi moja pointi nyingine, pointi moja pointi nyingine. Nimesikia mama mmoja anasema, nilikuwa sijiwezi kabisa, lakini niliposifu na kuabudu nikaona nimepasua, nikajisikia uchovu wote imeisha. Katika mili twaugua. Haleluya. Mama, mwili uko hapo, unawezekana watu wakakucheka, huyu naye mwangalie naye, lakini ipo siku moja Mungu atakushika mkono. Iko siku moja watoto wako watanawiri. Iko siku moja wale waliokucheka watalia. Usimcheke mtu, usimdharau mtu. Mungu ana ujumbe kwa ajili yake. Mungu ana baraka kwa ajili yake, ila wakati haujafika. Ukifika wakati hakuna atakayezuia. Mungu anatuwazia mema sana. Tunapowafundisha hivi sio kwamba tunawakomoa, tunakufundisha uelekee katika mstari ulio mwema, ili Mungu akubariki katika baraka zote alizosema juu yako. Leo Mungu hawezi kutuacha kama tutajinyenyekeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikumalize mimi nilipokaa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokaa katika utumishi huu, nimejifunza mambo mengi kwa walionitangulia. Nikawasikiliza, wakaniambia jiepushe na pesa zisizo halali, jiepushe na uzinzi na uasherati, alafu jiepushe na uongo, utakuwa umepona. Haya mambo yote niliyoyataja yanabeba mambo mengi, ukianza kudadabua moja baada ya jingine. Kanisa la Bwana ni kanisa la Mungu, sio la mtu. Na kanisa la Bwana, Bwana anataka watembee kama anavyotaka yeye. Hivi una tatizo gani? Kitu gani kinakuzuia usimuishie Mungu 100%? Maisha yako yanakuwaje? Taabu zako ni nini? Mahangaiko, Mungu alishakubariki, ndizo baraka alizokusudia na zingine atakuongezea. Haleluya. Mimi naimiza kumcha Mungu pamoja na kufanya kazi kwa mikono yenu. Ili Mungu akubariki lazima uwe na cha kumpa. Una nini? Musa aliulizwa na nini? Mungu alitumia ile fimbo ya Musa kumwelekeza. Piga chini, angusha chini. Sasa una nini wewe cha kumwambia Mungu? Kila wakati wewe ni mtu wa shida tu. Kila wakati wewe ni mtu ambaye humuelewi Mungu vizuri. Nikusii jioni ya leo, maisha yako ya mimine.
Jiponye wewe nafsi yako. Haleluya. Usifuate mambo ya watu wengine. Yesu anarudi. Kristo anarudi. Imesemwa sana miaka iliyopita kwamba huko mbele inawezekana Kristo akarudi. Lakini mimi naona usiku naendelea sana, mchana unakaribia. Jiponye. Hakuna atakaye kusaidia. Mungu amekushika mkono kwa sababu unaendelea kuwemo ibadani na kusikiliza maneno yake. Jiponye. Jiponye. Kufika mimi mpaka nilipo hapa natumikia Mungu, nimeona mengi sana. Bwana saa nyingine anakuonya, saa nyingine Bwana anakuinua, saa nyingine Bwana anakubariki, saa nyingine Bwana anaruhusu jaribu. Sasa akiruhusu jaribu usilalamike. Mwambie Bwana, sijatenda dhambi, ili jaribu limekuja, lakini naomba unipe au unionyeshe mlango wa kutokea. Si tunaelewana wapendwa? Kristo anarudi. Yesu anarudi. Niwaambie, Yesu anarudi. Sio kama vile unavyofikiria. Useme anarudi tunaendelea kujenga, anarudi tunaendelea kulima. Nimekwambia mpaka Nuhu anaingia ndani ya safina. Watu wanakula, wanajenga, wanaoana, wana mipango yao. Haikumzuia Mungu kuleta gharika kwa sababu watu wanajenga. Haikumzuia Mungu kuruhusu safina ielee juu ya maji kwa sababu watu wanajenga. Hao walikuwa wanasema wanajenga na wakusikiliza, nyumba zao ziligharikishwa. Isikuzuia, mbona bado Yesu labda atakawia, mbona tunajenga makanisa? Kwani Yesu ukimaliza kuweka msingi leo wa nyumba yako akarudi kulichukua kanisa, utamdai kwamba Mungu nataka niamshe boma, nipige bati nikaemu? Wakati umefika. Wamama tujizatiti, vijana tujizatiti, mabinti tujizatiti, tukeshe. Ninaposema kukesha sio kukaa macho tu hivi. Maana yake hata kama utalala usingizi, ndoto zako zitakuja kwamba mimi namsubiri Kristo. Si umeotwa mara umepigwa, mara umekatwa mapanga, mara umefumaniwa unaiba, mara si umefanyaje. Mwambie Mungu, nataka ndoto za kunionyesha nitoke pointi moja kwenda pointi nyingine. Wewe kila wakati utakuwa ni mtu wa kuota. Leo wamenikosa kosa vibaka, wataka kunipiga. Wamenirushia mawe nikawa nakwepa hivi. Hakuna siku Mungu anakutoka kwamba leo nimekujaza Roho Mtakatifu. Uotagi ndoto ya hivyo. Uoti ndoto Bwana anakuminia baraka ndani ya nyumba yako. We ni kuota tuwafu, ni kuota watu wanapigana, ni kuota umeachwa. Uliwahi kuota umeachwa? Ulitengeneza? Sijarara, nimeota naachwa. Baba, baba. Haya. Litapita asubuhi litawachukueni. Litapita jioni litawachukueni. Sasa hivi unakuta watu wanavaa mapete huku na huku, mmeshawaona. Wameanza kuigiza na watakatifu, hata baadhi ya watumishi wanavaa. Zinaanzia huku. Nimeona watu wanatoboa vitovu, wanaweka hereni. Tunafika wapi? Muyaonapo haya, changamkeni na kuinua vichwa, maana ukombozi wenu umefanya nini? Umekaribia. Uwe mmojawapo katika wale watu wanaoenda wapi? Usiwe mmojawapo katika watu walioachwa. Ninafundishaga habari ya dhiki kuu. Ukiachwa kwenye dhiki kuu, utaomba usingezaliwa. Jitahidi, unapata shida, muombe Mungu, mwishie Mungu, wala usiache. Wakikwambia fanya hivi, usitende hili, kubali kwamba sitarudia tena. Uende mbele za nani? Za Bwana. Mungu akubariki. Funika macho yako.